Yes, mtazamaji wa Biomedia popote pale unakotazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, karibu sana. Karibu tuangazie yale ya kihabari ambayo yameweza kujitokeza tayari katika ulimwengu wa habari na matukio. Leo tunaangazia taarifa ambako kifo cha ghafla cha mtoto wa Stephane Aziz Ki, mashabiki waibua mijadala mitandaoni, siri yafichuka, kamtoa kafara. Karibu sana mtazamaji. Ni katika ulimwengu wa soka, tayari umeingia katika hali ya huzuni na majonzi makubwa mara tu baada ya kusambaa kwa taarifa za kusikitisha kuhusu nyota wa klabu ya Wydad Casablanca nchini Morocco Aziz Ki kufiwa na mwanae. Taarifa hiyo ilithibitishwa kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo chapisho lililotolewa na mchezaji na watu wa karibu naye, jambo ambalo liliwagusa sana mashabiki wa soka, wachezaji wenzake pamoja na wadau mbalimbali wa michezo barani Afrika na duniani kote. Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji wanaoheshimika sana kutokana na kiwango chake bora uwanjani, nidhamu ya lakini pia mchango wake mkubwa kwa klabu na timu ya taifa. Lakini pia kupitia juhudi zake Wydad Casablanca imekuwa ikipeperusha vyema bendera ya soka la Afrika katika mashindano ya kimataifa. Hata hivyo, nyuma ya mafanikio hayo, sasa nyota huyo anakabiliwa na pigo zito la maisha ambalo halichagui wala halina tiba, kumpoteza mtoto wake. Na kupoteza mtoto wake ni maumivu makubwa yasiyo na kifani kwa mzazi yeyote. Ni tukio linaloumiza moyo, kuvunjika na kuvunja matumaini na kuacha pengo lisilozibika katika familia. Na kwa Stephane Aziz Ki na familia yake, kipindi hiki ni kipindi cha majonzi makubwa sana, machozi na huzuni mazito, lakini pia ni wakati ambao unahitaji faraja, upendo na mshikamano kutoka kwa jamii nzima, hasa mashabiki na wadau wa soka waliomzoea mchezaji huyo kama shujaa wa uwanjani. Sasa mara tu baada ya taarifa hizo kusambaa mitandaoni, jumbe zimeweza kufurika za kutoa salamu za rambirambi kwa star huyo wa soka ambaye amecheza vilabu mbalimbali. Mashabiki lakini pia taasisi za michezo wote wameonekana kutoa salamu za rambirambi. Wengi walitumia nafasi hiyo pia kuonyesha masikitiko yao na kumwombea Stephane Aziz Ki pamoja na familia yake nguvu, subira pamoja na faraja katika kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia. Lakini jumbe nyingi zimebeba ujumbe wa upendo, mshikamano na kuonyesha kuwa katika nyakati za huzuni, soka ni zaidi ya mchezo bali na familia moja kubwa kabisa. Tukio la mtazamaji linatufundisha kuwa hata mastaa tunaowaona wakiwa na furaha, mafanikio pamoja na umaarufu mkubwa, bado ni binadamu wenye hisia na changamoto kama sisi wengine. So umaarufu na fedha haviwezi kuzuia maumivu ya kupoteza mpendwa. Hii ni funzo pia kwa jamii kuthamini maisha, kuwapenda watu wetu na kuwapa faraja pale wanapopitia kipindi cha huzuni. On other side, kwa upande wa Wydad Casablanca, klabu hiyo pia imeungana na familia ya Stephane Aziz Ki kutoa salamu za rambirambi, ikiweka wazi kuwa iko pamoja naye katika kipindi hiki cha majonzi. Mashabiki pia wameonyesha uungwaji mkono mkubwa, wakieleza kuwa kabla ya kuwa mchezaji, Aziz Ki ni baba na mwanadamu anayehitaji muda na faraja ya kuomboleza. Sasa kumekuwa na mijadala kuhusu kifo cha mtoto wa Aziz Ki kama ilivyo kawaida kila msiba kwa hawa watu maarufu unapotokea, basi mijadala huwa haikosi mitandaoni, kila mtu huwa anazungumza lake. So kumekuwa na watu wakidai kuwa Aziz Ki amemtoa kafara mwanae, japo ni taarifa ambazo sio rasmi, lakini wanadai hivyo, huku akisema kuwa umaarufu umebeba mambo mengi sana, huwezi kuwa na njia na jina ulimwenguni bila kufanya kafara. Lakini pia wadau wameweza kutoa rai kwa wanaotamani kuwa na umaarufu wa haraka mtandaoni kwamba hakuna umaarufu bila maumivu, hakuna pesa nyepesi, so ni bora wapambane na hali zao, waridhike na vipato vyao. Hizi ni kauli za baadhi ya mashabiki mitandaoni tumeweza kuziona kwa uzuri kabisa, wakiweza kuzungumza. Pengine mtazamaji wa Biomedia, maoni yako katika hili ni yapi kuhusiana na haya ambayo yanaendelea? Unaamini kwamba yasemwayo yapo au ni uvumi tu wa kuweza kumchafua Stephane Aziz Ki, mchezaji wa zamani ambaye amekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young African? Kwa hitimisho tu ni kwamba tunatoa pole ya dhati kabisa kwa Stephane Aziz Ki kama Biomedia pamoja na familia yake na watu wote ambao wameguswa na msiba huu mzito. Tunaendelea kuombea wapate nguvu, faraja pamoja na amani ya moyo katika kipindi hiki kigumu sana. Na roho ya marehemu Mwenyezi Mungu aendelee kupumzisha kwa amani pamoja na familia yake, iweze kupata subra pamoja na faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni tamati ya taarifa hii mtazamaji, maoni yako utaendelea kuyachapisha moja kwa moja wakati mwingine tutaweza kuyapitia. Mimi ni Official Rose D. Bye bye.